Binafsi.
Emomiyo mwasomo e Jo-Korintho wacho niya,
Na ndiposa neno ambayo tumesoma kwa Wakorintho inasema,
mokwongo 3 wes matindo 2,
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 2,
if you grow up,
ikiwa umekuwa, nambari ya kwanza,
number one, you get the advantage to eat the right food.
unapata hakikisho ya kukula chakula ya maana.
Paulo wuoyo gi Jo-Korintho
Paulo anaongea na Wakorintho
ni napidhou gi chak nikech pok uromo gi chiemo motegno.
ya kwamba niliwalisha kwa maziwa, maanake hamkuwa mnafaa na chakula cha watu wazima.
Ochalo nyathi matin mobedo gi min gi e mesa.
Na kaka na kwa mtoto ambaye amekaa chini na mamake kwa meza,
Imiye thuno to en be lwete hawore odwa mako ring'o.
anapewa matiti, lakini yeye pia anataka ashike nyama.
En be ogombo ni mondo owinjo mit mar sup mar chumbi.
Yeye pia anasikia utamu ya supu ya chumvi
Gi roiko gi dania mong'adi e ring'ono.
na roiko na dania ambayo imekatwa katika hiyo nyama
Gi binzari mayelo moloko kado.
na mjari ya yelo ambayo imebadilisha supu.
Otero lwete to ok onyal chamo, en mare en chak.
Ananyorosha mkono bali hawezi akakula, yake bado ni maziwa.
Ka ng'ato ok odongo e wach Nyasaye,
Mtu asipokuwa katika neno la Mungu,
kata ogombo gik mamit go ok onyal chamo.
hata kama anatamani yale matamu hawezi akakula.
Wan gi ji adi manie kanisa mar Nyasaye?
Tuko na wangapi ambao wako katika kanisa la Mungu?
Nitie gik ma en be koneno to oneno ka ber ne ogombo ni mondo oyudi.
Yeye pia kuna vitu akitazama anaona ni vyema hata naye apate.
Kata mana puonjo wach Nyasaye.
Hata kufundisha tu neno la Mungu.
Wan gi ji ka manyalo yalo wach Nyasaye maber.
Tuko na watu hapa ambao wanaweza hubiri neno la Mungu,
To en be ka buonjo yalo to ogombo ni en be oyude ng'wono mondo oyal kaka jatich Nyasaye no yalo.
na yeye pia akitazama bono vile anahubiri anatamani apate nafasi ya kuhubiri hivyo, lakini hawezi akahubiri hivyo kwa sababu amekataa kukua.
To ok onyal yalo kamano nikech otamore dongo. Injili no iyudo nang'o?
Na injili hiyo inapokelewa namna gani?
Injili no iyudo gi joma Nyasaye oyiero kendo joma ochiwore.
Inapokelewa na wale ambao wamechaguliwa na Mungu na wale ambao wamejitolea.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
You get the advantage to eat the right food when you grow up.
Unapata uhakikisho ya kukula kama umekuwa.
Mana joma odongo kende ema chopo e chiemo moko.
Wale ambao wamekuwa ndio wanafikishwa kwa hizo chakula.
Ka sama iwuoyo mondo ji ohawre e wach Nyasaye,
Wakati tunanena ya kwamba watu wajikaze kwa neno la Mungu, ili mtu pia ajaribu,
mondo ng'ato ema ohagre. Nikech kata miche madongo mag wach Nyasaye,
kwa sababu hata hizi karama kuu lake neno la Mungu,
Muma ondiko ni dwaruru mondo uyud miche madongo mag wach Nyasaye.
Agano inasema mjaribu mpate zile karama kubwa za neno la Mungu.
That means they are available.
Maanisha la kwamba ziko,
To ng'ama yudogi en ng'ama dwaro.
na anayepata ni yule ambaye anahitaji.
Ng'ama obedo piny e kanisa mipidho Jumapil ka Jumapil, January to December,
Yule ambaye amekaa kwa kanisa analishwa Januari mpaka Desemba kila Jumapili,
1998 to 2025,
1998 mpaka 2025.
en sit warmer gin joma obedo e kanisa mapong'o kom.
Yeye ni yule ambaye amekaa tu kanisa anajaza kiti.
To gige Nyasaye to Muma wacho ni dwaru miche madongo mag chuny.
Na vitu vya Mungu, Agano inasema muhitaji karama kuu za Roho.
And there is nobody who is exempted. Any dumb person can get it.
Hakuna yule ambaye amewekwa kando, mtu yeyote anaweza akaipokea.
Gima ng'ato dwaro kuom Nyasaye en gima onyalo yudo.
Kile ambaye mtu anahitaji kwa Mungu ni kitu ambaye anaweza akapokea.
Gima ok ing'eyo en ni kihawri ma ibi chopo e miche madongo go,
Kile ambaye hujui ya kwamba wewe pia ukijaribu na ufikishe katika hizo karama kubwa,
to nitiere chiemo mabeyo ma ibi dhi chope nikech wachno.
na kunayo vyakula ambaye hata nawe pia utafikishwa kwa ajili ya hilo neno.
Yesu paka ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Sama Elisha wuod Shafat ma ja-Abel Mehola notwere kuom Elija,
Wakati Elisha alijikasa kwa mtumishi Elija, na wanabii walikuweko,
donge jonabi ne nitie? Nyaka manodak e kambi lweny mar jonabi.
na hata wale ambao walikuwa wanaishi katika kambi ya wanabii,
Mane dhi mane ng'ong'o ne Elisha makone ni bi ing'e ni ruodhino biro weyi kawuono.
ambao walikuwa wanakukodolea macho wakimwambia bwanako unajua atatolewa leo, si hao pia walikuwa wanabii?
Donge maka be ne jonabi? Elisha kende kende ng'ato achiel
Na Elisha peke yake mtu mmoja
ema noamua mokone abiro dwaro gini.
ndiyo aliamua akasema nitaitafuta hii kitu,
Kendo nochulo nengo mar gino modwaro.
na akalipa gharama na kahitaji, na akachukua zile ng'ombe ambazo alikuwa Nayo
Okawo dhok manopurogo. Mochwako gi jok ma ji ochamo mogonegi oriti.
na akachukua pamoja na nilo, watu wakakula, akawapea kwa heri, na akasema mnajua mimi nimetoka.
Mokone jodalagi ni an awuok. It symbolizes ng'ama opogore kod richo.
Inaonyesha ya kwamba ni huyo ambaye ametengana na dhambi,
Ng'ama ogone kuong' mag anyuola gi chike mag Ramogi gosiepene oriti.
yule ambaye amepiga kwa heri kwa kimila ya neno na vitu vyote,
Mokoni an awuok adwaro wach Nyasaye.
na akasema mimi nimetoka, ninahitaji neno la kimungu.
Elisha ne oyudo koso ne ok oyudo?
Elisha alipata ama hakupata?
Adwa ni wuo koda. Noyudo koso ne ok oyudo?
Alipata ama hakupata?
Ng'ama dwaro to yudo.
Anahitaji anapata.
If you are stunted in growth, it is because you don't want to grow.
Kama umekwama hukwai, ni kumaanisha ya kwamba hutaki kuendelea.
Ok en wan, be ok warem.
Sio sisi, na hatujapungukiwa.
Niwach Nyasaye wasepuonjo.
Na sisi neno la Mungu tumefundisha
Kendo wasewuoyo pile, lemo be waselemonu.
na tumeongea kila mara, hata maombi tumewafanyia.
Ma kata ka ng'ato osiko ka en dwarf,
Na hata kama mtu amezidi kuwa chini,
ohero dak e richo gi dok chien gi timbe manono.
amezoea na kurudi nyuma na kufanya dhambi na maneno chafu,
Gigewa mamit mag pinyruodh polo to ok ni chope.
lakini zetu matamu ya ulimwengu hautafikia.
Kata isom, kata itim ohala, nitie gik miyudo mana ka ng'ato odongo e wach Nyasaye.
Hata usome, hata ufanye biashara, kuna yale ambayo inapatikana tu kama mtu amekuwa katika neno la Mungu.
Duong' obed ne Ruodhwa.
Utukufu kwa mfalme wetu Yesu asifiwe.
Kaka winji, Yesu opaki. Nitie gik miyudo mana ka ng'ato odongo e wach Nyasaye.
Kunayo yale ambayo utaipata tu kama umekuwa katika neno la Mungu.
Kendo sama jomoko struggle in their body and in their mind to grow,
Na wakati wengine wanateseka kwa kimwili ili wapate kuokoa,
it is never easy, jolweny.
haikwangi rahisi wanajeshi.
Nothing comes on a silver platter.
Hakuna chenye itapatikana kwa urahisi.
Ng'ama dwa dongo, you must fight for it.
Na yule ambaye atakuwa lazima ajitegemee, ajitetee.
Kendo nyithindo ma ok opidhi with the right food ok dongi.
Na hata watoto ambao hawajalisha na chakula inayofaa hawezi kuwa.
Kiromo kodgi e klinik ka gin gi kwashiorkor iyegi oyware.
Na ukipatikana nao kwa kliniki utapata kuona kama wako na kwashiorkor tumbo imevuruta, na hata nywele zimetoka na mguu zake ndogo ndogo, kwa sababu hawajalishwa vizuri.
Yie wiye lam lam. Ogwendene tindo tindo. Because they are not well fed. Ok odongi ma kata otiek higni adi.
Hawezi kuwa hata amalize miaka ngapi.
Kendo inyalo yudo ka en e grade 2 to mbesene nie grade 6.
Na unaweza pata kwa grade ya pili, lakini wenzake wako grade ya 6.
Mondo ichop e chiemo moko e wach Nyasaye ka.
Ili upate kufika kwa vyakula aina fulani kwa neno la Mungu hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You must grow up.
Lazima upate kukua.
Wach namba ariyo ma an go kanyo,
Neno la pili ambalo niko nalo hapo,
the other advantage of growth.
umuhimu zingine ya kukua.
It is written in the book of 1 Corinthians chapter 9 and verse 7.
Imeandikwa kwa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7.
Growth allows you to participate fully in God's work
Kukua inakupea nafasi ya kukua katika neno la Mungu, kufanya neno la Mungu
and to reap the full benefits and reward of your labor.
na kupata zile mambo ambayo umepata kwa sababu ya kazi yako, mshahara ya kazi yako.
Mshahara wa kazi yako. Ka ng'ato tiyo e od Nyasaye, nitie gik ma nyaka oyudi.
Kama mtu anafanya katika neno la Mungu, lazima kuna yale ambayo lazima apokee.
You can only participate in some work
Huwezi kufanya katika mambo zingine,
only if you grow up.
lazima tu kama umekuwa katika neno la Mungu.
Nitie joma kindiko kata mana e site kamoro kitiye,
Kuna wengine ambao ikiwa umewajiri mahali ambao unafanya kazi,
to ka Land Rover mar police kalo,
na ikiwa Land Rover ya polisi anapita
tibuok abuoka nikech gin child labor, gin nyithindo matindo.
na anastuka kwa sababu wao ni watoto wadogo.
What allows you to work fully
Na kila ambaye itakupea nafasi ya kufanya kabisa, ikiwa mawazo yako ni timamu
with clear concerns within the laws of the republic
na ikiwa katika zile sheria za ulimwengu, nikiwa kama umekuwa mkubwa.
only when you grow up. Nyathi ma ja klas 4
Mtoto wa ama darasa la 4
ok nyal ting'o kidi mar 9 by 9.
hawezi akabeba hii mawe ya 9 by 9,
Ma kidi migero go foundation mar ot.
na hii ni mawe ya kujenga foundation ya nyumba.
Koro nitie tije ma ok niti
Na kuna aina ya kazi ambayo utafanya kama wewe bado ni mdogo,
kapod itin. To tich to nitie oko ma Yesu wuon noywak.
lakini kazi iko ambayo hata Yesu mwenyewe alilia
Mokone ni the fields are white but the laborers are few.
ya kwamba kazi imekuwa nyingi, lakini wafanyikazi ndio wamepungukiwa.
Cham ochiek to jokeyo tin.
Wao mazao imekuwa, lakini Wavunaji ni wachache.
Joma nyalo wuok mondo otim neno.
Wale ambao wanaweza tokelezea wafanye ushuhuda,
Joma nyalo wuok mondo oyal wach Nyasaye.
wale ambao wanaweza tokelezea wahubiri neno la Mungu.
Moko dundore oduogo ni wan jo welding.
Oh, wengine wanarejea nyuma wanasema ni wa welding.
To kata jo welding go donge iyalo nego yiero ero.
Na hata welding wanahubiriwa.
Asewe jo welding adi ma yiero osekele kanisa ka.
Watu wa welding wangapi ambao yeye ameleta hapa?
Yesu paka hivi.
Haleluya.
Gidundore ni wan jo welding koro ok giyal wach Nyasaye.
Wanasema sisi watu wa welding sasa wahubiri neno.
Cham to chiek oko kacha.
Lakini mazao imekuwa hapa nje.
Gimomiyo tijni ok timre.
Na kwa nini hii kazi haifanyiki?
Mamiyo joma utiyogo kata joma ulokogo.
Ambayo inafanya wenye mnafanya nao biashara ama unafanya nao kazi.
The reason you cannot labor in that field,
Sababu ambayo huwezi ukafanya kwa hiyo idara ili upate jawabu
miyud duoko, en nikech you have refused to grow up.
ni kwa sababu umekataa kukua.
Yawuot Sekewa notemo timo wach Nyasaye.
Wana wa Sekeo walijaribu kufanya neno la Mungu,
Gin be giwuok giyalo wach Nyasaye e nying Yesu ma Paulo gi Sila yalo.
wao pia wakatokelezea na ubiri jina la Yesu ambayo Paulo anahubiri.
To chieng' nokonegi ni Yesu wang'eyo, Paulo wang'eyo, to un to un ng'a?
Mapepo wako wameambia Yesu tunajua, Paulo unajua, tunajua, lakini nyinyi ni akina nani?
Kendo dongo mawuoye no jo Nyasaye.
Na katika hiyo kukua, maana neno watu wa Mungu,
Ok en ng'ama opong' ma dende ber kaka aneno owadwa cha, owadwa chung'ane.
si ati umekuwa umejaza mwili vile huyu ndugu wetu ambaye naona.
Iwe ni in pong' ng'ato oloyi bana chung'ane.
Si hata wewe, naongea kuhusu yule.
Can you stand up that other Yesu opaki.
Hebu amka juu. Yesu asifiwe.
Kata ka ng'ato romo kaka owadwa no romo no.
Hata kama mtu anafanana, anatoshana na vile ndugu yetu anatoshana.
Aparo ni yawuot Sekewa ne romo gi jalo.
Pengine wana wa Sekeo walikuwa wanatoshana na huyo.
Just sit down.
Kaa chini.
To ka giomo ni gidhi timo tich Nyasaye,
Na walipojaribu kufanya kazi ya Mungu, mapepo aliwafanya nini?
jochiende notimo gi nade? Nokidhogi, mogogi, molawogi, ma giringo ka gin duk.
Waliraruliwa mpaka wakapigwa, mpaka wakakimbizwa, mpaka wakakimbia wakiwa uchi.
Yawuoyi abiriyo mar ng'ato achiel ka ringo duk e barabara.
Wana wa saba wa mtu mmoja wanakimbia uchi,
Nikech ne giwe ni en duong' mar ringruok ema itimogo gini.
kwa sababu walikuwa wanadhania ni ukubwa wa mwili ambao wanahitaji.
Yesu opako ahinya.
Yesu asifiwe.
Nitie dongo mar chuny
Kuna kukua ya kiroho
miyudo ka kijana matin mowar, mopong' gi roho, moketo chunye nodwa lamo Nyasaye,
ambao unapata kijana mdogo ambaye ameokoka akajazwa na roho, ameweka roho kwa kuomba Mungu,
onyalo loko dalagi upside down,
anaweza badilisha nyumba yao juu chini,
mochung tho manie dala motamo prophet.
mpaka lazima akamisha ile kifo ambayo ameshinda profesa.
Haleluya.
Haleluya!
Nikech odongo
Kwa sababu amekuwa, hata macho ikafunuliwa na akatazama ile vita ya kwao.
ma wang'e oelore, moneno lweny ma dalano. Inyalo yudo ka ji nie dala.
Unaweza pata watu wako katika boma.
Yesu opako ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Baba ni pod dhi koda maber.
Huyu bado anaendelea vizuri,
Kendo adwa ni mondo awach niya, Wuon Clinton ibiro loko, to magi emomiyo Nyasaye ochunga ka mondo apuonji.
na nilikuwa nataka niseme wewe utatafsiri, na hii ndio Mungu amenisimamisha nifundishe.
Kata in midhi waro jaloko,
Hata wewe ambao unaenda kuokoa mtafsiri,
be onge kama nondikie ni ng'ato ok nyal chako gi jaloko achiel mogogo.
na hakuna penye imeandikwa ya kwamba mtu hawezi kuanza na mtafsiri mmoja mpaka atameke.
Mafulo ni ka ng'ato ochung' loko ni to nyaka ware gi ja ariyo gi ja adek.
Ati lazima mtu aokolewe na watu wawili watatu.
No, ema onyono anyona piny.
Naye pia anakanyaga tu chini,
Nikech embe kolamo Nyasaye nyaka loko ni ilamo ne Nyasaye.
kwa sababu kama aliomba, kwa sababu ya kutafsiri ni kuomba Mungu pia.
Ema owinjo lam Nyasaye.
Hata naye pia angeomba Mungu, kwa sababu hata naye pia tunafundisha naye.
Nikech embe koro wapuonjo kode. In be king'e ni muchi tin, we biro kawo microphone.
Naye wewe pia ukijua hata yako ni kidogo, usichukue microphone.
Ma dakika achiel tisechako gamo muya.
Ati dakika moja umeanza kupumua,
Koro lewi riwore ariyo adek ariyo adek.
sasa ulimi inakuwa mbili tatu,
Ma apuonjo kanyo chuth.
na hapo nafundisha ninamaliza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
And the next time, Wuon Clinton, the next time you are giving us this thing from Kasarani,
Na siku ingine kama unatupea katika Kasarani,
nikech wasiko wanene, we enjoy it.
kwa sababu kila mara tunaiona tunafurahia,
We don't want to see four translators.
na hatutaki kuona watafsiri karibu wanne.
Wadwa neno ng'ato achiel ma embe nolamo Nyasaye to oloko ne wuod Asayo ma gigowo.
Tunataka kuona mtu mmoja ambaye aliomba Mungu anatafsiria mchungaji mpaka watu wetu wa Kasarani wainue mkono hivi.
Jo Kasarani ting'ane lwetu kama. Uwinjo kanyo.
Mnasikia hapo?
Ng'ama dhi loko mobedo ng'ama nolamo Nyasaye.
Yule ambaye anaenda kutafsiri anakuwa yule ambaye aliomba Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
To owacho niya, yawuot Sekewa okidhi
Na nilikuwa nikisema wana wa Sekewa walilaruliwa,
nikech ne ok gidongo e chuny.
manake hawakuwa katika kiroho.
If you don't grow,
Ikiwa
if you don't grow, jochiende biro timoni tim mane gitimo ne yawuot Sekewa.
hujakuwa, Mapepo watakufanyia yale ambayo walimfanyia wana wa Sekewa, hata utoke na aibu.
Miya gi wich kuot. Aseneno kata kichiko jochiende.
Nimewahi ona kama mapepo yanakemewa,
Ka jachien ng'ielore gi ng'ato dhi koni.
ikiwa mapepo yanazunguka na huyu anaenda huku,
Rate ma wadate ma kanyo walorego gi ng'wech ka giringo satandno.
kiwango ambao wadada wanatoka wakikimbia kuhusu hiyo pepo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Monego ng'ato chung' to koni nying Yesu stop.
Badala ya mtu kusimama aseme kwa jina la Yesu nyamaza.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Because they don't know ni when you grow and you labor in God's vineyard,
Na kwa sababu hawajui ya kwamba ikiwa umekuwa na unafanya katika kazi ya Mungu,
you will enjoy full reward of your labor.
utafurahia hiyo kazi yako kabisa, na Mungu atakulipa.
God will pay you. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
God will do what?
Mungu atakulipa.
Nyasaye biro chuli nikech ochudo.
Mungu atakulipa kwa sababu huwa analipa.
1 Corinthians chapter 9 and verses 7 for those who are writing.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7 kwa wale ambao wanaandika.
En ng'ano matiyo kaka askach lweny gi gir tichne owuon? En ng'ano mapidho puoth mizabibu ma ok cham nyak mar olembe? Kata ng'ano makwayo jamni ma ok madh chak mar jamnigo? Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Muma penjo ni to en ng'a
Biblia inauliza ni nani huyo
manyalo kwayo jamni to ok omadh chak mar jamni?
ambaye anaweza chunga kondoo na hawezi akakunywa maziwa yao?
When you labor in God's vineyard,
Ikiwa unafanya kazi katika kazi ya Mungu,
when you do God's work,
ikiwa unafanya kazi yake Mungu.
nyocha wan gi crusade moro Katito.
Tulikuwa na crusade nyingine huko Katito,
God allowed us an opportunity. We opened up a new church. Jacqueline is aware.
na Mungu akatufanyia neema, tulifungua kanisa mpya huko huko, Jacqueline anajua, na hatukuwa na pesa,
We didn't have money, but that thing required a lot of money.
lakini hiyo ilikuwa inahitaji pesa,
We really labored in that vineyard
na kwa hakika tulifanya kazi hapo,
because instruments alone
kwa sababu hata vyombo peke yake
was 100,000 shillings for preaching that gospel.
ilikuwa ya shilingi 100,000 kuhubiri hiyo injili.
Media team, wonderful media team like Baba Clinton is helping us.
Na hiyo watu wa media vile Baba Clinton anatusaidia, na ilikuwa budget kubwa.
It was a huge budget. But when we finished that crusade,
Na tulipomaliza hiyo crusade,
nayie ni ka nitie Nyasaye ma jachudo jolweny.
nilikubali ya kwamba kunayo Mungu wa kulipa wanajeshi.
Yesu opako ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Sama ng'ato tiyo tich Nyasaye,
Wakati mtu anafanya kazi katika kazi ya Mungu,
inyalo yudo ka jomoko mindni gidok chien.
unaweza pata wengine wanaenda kombo, wanarejea nyuma,
Miyud ka tich ne Nyasaye odong' gi jomoko ariyo adek.
na upate ya kwamba kazi ya Mungu imebakia wawili watatu.
Kata mana ka koro wabiro Kasarani ka,
Hata vile tumekuja hapa Kasarani leo,
samoro iyudo ka wuon Asewe ne chandre mana gi jomoko manok.
unaweza pata mwana wa Sewe alijishughulika na watu wachache
Mondo ochung' e mane matim kaka mapang kitegi.
ili hema ipate kusimamisha na vitu vingine ipangwe.
Probably it was just a few people.
Pengine ilikuwa tu watu wachache,
To Mumwa mwasomo wacho niya,
bali agano letu ambalo tunasoma inasema ya kwamba kila mmoja ambaye anamtumikia Mungu,
ni ng'ato ka ng'ato matiyo ne Nyasaye, kokwa jamni nyaka omadh chak mar jamni.
kama analisha kondoo lazima kunywe maziwa yao.
Yesu paka ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Chieng' moro nasome Muma ka
Siku nyingine nilisoma kwa agano hapa,
mar Luka 7 wes matindo 4.
nafikiri ni Luka 7 mstari wa 4,
Jomoko dhi ir Yesu ka gikone jali ni changnwa jatichne matuoni.
na wengine wakamwendea Yesu akamwambia, kuja umponye huyu mjakazi wake mgonjwa.
Nikech en ohero jowa okonyogi, en be mogero nyaka kanisa mwaleme.
Ye anapenda wenzetu, hata atujengee hekalu penye tunaabudu.
Sama nogero kanisano ne ok ong'e ni tuo ni mbele kacha.
Wakati alikuwa anajenga hiyo kanisa hakujua ya kwamba kuna ugonjwa huko mbele.
Kendo tich motiyo e kanisano ema gino biro luwo be kanyo idhi nyon.
Na hiyo kazi ambayo amefanya kwa kanisa ndio hiyo kitu itafuata, na hapo ndio atakanyaga.
When you grow up to serve in the vineyard of God,
Wakati umekuwa ili ufanye katika kazi ya Mungu,
there is reward that will follow you.
kunayo malipo ambayo itakufuata.
Ibiro yudo mshahara moa kuom Jehova kende.
Utapata mshahara ambayo inatoka kwa Jehova peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Kendo joma ok ti, joma otamore dongo ma en kata ka osebedo e kanisa higni 20.
Na wale wasiofanya, wale wamekataa kuwa amekuwa kanisani miaka 20,
To en moro mantie ka gima oonge.
na yeye kana kwamba hayuko na hako.
Ma kata obedo e kanisa kata ng'ama dipar ni nopuonjie wach moro onge.
Na hata akiwa kanisani, hata mwenye anaweza fikiria ya kwamba kuna jambo la kufundisha kuna.
Kata jirande moro mane osemako biro go e kanisa be onge.
Hata jirani yake ambaye amewahi shika kuja Nayo kanisani hakuna.
Kata sama itiyo ne Nyasaye, gimoro manyalo miyo pare ni nogolo dhere moro e wach Nyasaye moro onge.
Na hata wakati wa kumtumikia Mungu, kitu ya kukumbuka ya kwamba aliwahi toa ng'ombe yako kwa mkutano hakuna.
Chama to entie.
Chama hako.
Ma Disemba ipogruok e siling 100,000.
Hata Desemba wanagawa karibu shilingi 100,000.
En gi teko ma gik motimo timo atima.
Hakuna nguvu, hata vitu vya kufanya vyake anafanya tu.
Naneno mama moro e piny Nairobi ka.
Niliona mama mwingine hapa mji wa Nairobi.
Wan e kanisa to onge gima long'o ma be otimo.
Tuko naye kwa kanisa na hakuna kazi ya muhimu ambayo anafanya.
Sama tuo nogore kuome kogik tho.
Na wakati alipata ugonjwa karibu akufe,
Koro eka ayudo ni kare dala kucha en ng'ama ne nie chama mang'iewo nyaka dhok.
na nikapata kujua ya kwamba huko nyumbani yako kwa chama ambao wananunua hata ng'ombe.
Ikia dhere moro nomiyo nergi.
Ati kuna ng'ombe ingine alipeana mjomba,
En nyathi ma en mama.
na yeye ni mama, na amenunua ng'ombe amepeana mjomba,
Ong'iewo dhiang' omiyo nergi. En mama opuro niang'.
na yeye ni mama na amelima miwa, yeye ako na shamba la miwa.
En gi puoth niang'. To kama wantiere to kata 10,000 ne pok ochungo kende nogolo ne.
Lakini penye tuko hata shilingi 10,000 hajawahi simama atoe peke yake.
En moro mantie ka gima onge.
Yeye ni kana kwamba yuko na wako.
To chunya paro ni nochom tich Nyasaye malong'o.
Lakini moyo wangu inafikiria kama angekuwa angetimiza neno lake Mungu,
Wan be kata sama ne walemo ni tuo cha ok nonege.
na hata nasi pia wakati tulikuwa tunamwombea hiyo ugonjwa angekufa.
Nikech wan be ne wakoyo ne Nyasaye ni pare dher dhako ni higa mokalo.
Hata sisi tungemkumbusha Mungu ya kwamba kumbuka ile ng'ombe yake mwaka iliyopita.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro ka in e kanisa, to onge gimitimo malong'o minyal parigo.
Sasa ukiwa kanisani na hakuna kitu ambayo unafanya ambayo unaweza kumbukwa nayo, hakuna chenye utapokea kwa mkono wa Mungu.
Onge gima ibiro yudo e lwet Nyasaye. Mekwa tibiro yudo nikech wan dhano.
Yetu tu tutapokea kwa sababu sisi ni binadamu.
Wan kata kituo to wabiro e osiptal.
Sisi hata ukiwa mgonjwa tutakutembelea hospitalini,
Rabolo gi avocado be ok nyal tamowa ng'iewo.
na ndizi na avocado haitatushinda kukununulia, lakini ndani hapo
To iye kanyo, idwaro ngima manyalo goli e kitanda mar midekre.
tunahitaji maisha ambayo itakutoa katika malazi ya ulaya.
Nitie chudo maa mana kuom Jehova kende.
Kunayo ile malipo ambayo inatoka kwa Mungu peke yake.
And therefore, any time you are called to serve God,
Na ndiposa wakati wowote ukiitwa ili umtumikie Mungu, ukue,
dongi. Force yourself to grow up.
ujaribu sana upate kukua.
Yesu opaka ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Koro ka dongo e wach Nyasaye ka wuod oganda,
Na pia kukua katika neno la mwana woga.
onge ng'ama nyalo diyo ne wadgi nafas mar dongo.
Hakuna mwenye anaweza kuzuia mwenzake asikue.
Nyoro napimo ne joma ne wan go e chokruok
Jana niliwaeleza wale ambao tulikuwa nao kwa mkutano ya kwamba sisi tulikuwa kwa nguvu.
ni wan ne wadongo gi thuon. Jotich Nyasaye moko ne wan go
Kuna wajakazi wa Mungu ambao tulikuwa nao ambao walikuwa wanafanya dhambi ambayo hata ilikuwa inajulikana,
mane timo richo mane ong'ere ang'eya. Be kaka ne gin ji adek go ariyo osetho.
na hata vile walikuwa watatu, wawili tayari wamekufa.
Nikech kane watiyo to gin gifichore fukegi iyude kondom.
Na kwa sababu tulipokuwa tukifanya kazi wanajificha kwa mfuko yao umepata kono.
Ne gin gi timbe maricho mong'ere ang'eya.
Walikuwa na mambo machafu ambayo inajulikana tu, na neno la Mungu pia wanataka watembee nayo, lakini sisi tulikataa
To wach Nyasaye be gidwa ni mondo giwuothgo. To wan ne watamore ni gima noyalwa ni ok dwar richo.
ya kwamba tuliohubiriwa haitaki dhambi.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro ka koro ago turbin sani ka koro ineno.
Sasa nikipiga turubini nikitazama,
Nitie chudo mar Nyasaye.
kunayo malipo ya Mungu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
God will reward you for working in his vineyard.
Watakulipa kwa kazi ambayo unamfanyia. Haleluya.
Ting'ie lweti kama.
Hebu inua mkono wako hivi.
He will surely reward you
Kwa hakika atakulipa,
because he is not a man that he can lie.
kwa sababu yeye sio binadamu apate kusema uongo,
Neither is he a son of man that he can repent.
ama sio mwana binadamu ambaye anaweza kubadilika.
Sama yawuot oganda jonabi ne wacho ne Elisha wuod Shafat
Wakati wana wanabii walikuwa wanamwambia Elisha mwana wa Safati
ni gimitimono onge ohala, ibiro lewogo.
ya kwamba hiyo ambayo unafanya haina faida, utakuwa nayo.
Joma wuoyo kode kamagi to jomuma wetene.
Nao ambao wanamuongelesha ni wanabii wenzake, wale ambao wako nayo kwa imani ya matembezi ya kwenda uzimani,
Gin joma gin gi yie mar wuoth mar dhi e ngima. To jogo kone ni gino will amount to nothing.
na wanamwambia hiyo haitakufaidisha kitu.
Yesu opaki.
Haleluya.
Chieng' ma Elija nodhi e polo,
Si kwamba Elija alikuwa anaenda mbinguni.
Elisha ka Shafat ma ja-Abel Mehola,
Elisha wa Safati wa Abel, Elisha mnabii alibaki na ile nguo ya Elija,
Elisha ma janabi, nodong' kod abola mar Elija. Kodong' loka Jordan kocha en kende.
akabaki huko ng'ambo ya Yordani peke yake.
Ka thim lich kode oganda jonabi nyiere.
Ikiwa amebaki jangwani, wanabii wanamcheka,
Gidwa ng'eyo ni to biro ng'ado Jordan.
anataka kumwangalia kama atapita Yordani.
Ema odok ir Nyasaye.
Naye pia akamrejea Mungu, akamwambia, Bwana, ulifanya nikaachana na watu wangu, ulifanya warika wangu kana kwamba wananishinda.
Okoni in ema ne miyo awe anyuolana. In ema ne miyo mbesena chalo gimoyomba. Ni sama ji mielo thum to an adong' e ot kang'oro.
Wakati watu walikuwa wanaenda muziki, nilibaki kwa nyumba.
Friday kama mon gi chuo ne oko ji terore.
Waangalia hivi watu wanaoka nje wanafanya usherati,
To an aketo wiya ni wanie kesha Friday walamo.
na mimi nimeweka kichwa kesha Friday tunakuomba.
En loka Jordan to paro Nyasaye.
Ako ng'ambo ya Jordan anakumbuka Mungu.
Nyasaye ma jachul ji.
Mungu ambaye analipa watu.
Nopo ka abola mar Elija.
Alistuka kile nguo ya Elija ilipasua Jordani mpaka Elisha akapita na muujiza kuu.
Nobaro aora Jordan. Ma Elisha nokalo gi hono maduong'. Nitie Nyasaye ma kitiyone,
Kuna Mungu ambao kumtumikia,
ibiro po ka Jordan oriwe mbeleni.
oh, utastuka Jordan imekwama mbele yako.
Ka ji ng'iyi gi chien to wang'i odwa kalo nang'o?
Ikiwa watu wanakutazama kwa mbali wanajiuliza utapita namna gani.
Nyimineni mane ni kod pesa
Dada yako ambao walikuwa na pesa,
mosebedo ka wuoyo marach kuom injili,
ambao wamekuwa wakiongea mbaya kuhusu Injili,
ging'iyi ka giwacho ni wang'ni to kwam.
wanakutazama wanasema wakati huu wamekwama.
Wan gi Nyasaye ma ok kwam jolweny.
Kunaye Mungu ambaye sasa akakwama wenzangu.
Amalo mondo itine Nyasaye no.
Wao ili mtumikie huyu Mungu.
Grow up and serve that God.
Hebu kuwa ili mtumikie huyu Mungu.
Omiyo nyinge duong'.
Nimetukuza jina lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will never leave you.
Hatakuacha kamwe.
He will not forsake you.
Hatakuacha kamwe.
Grow up so that you may serve in God's vineyard.
Pata kukua ili upate kufanya kazi yake Mungu.
Wach mar ang'wen madwa nawachi.
Jambo la nne ambalo nataka niseme,
Ondike Jo-Efeso 4 wes matindo 14.
imeandikwa kwa Waefeso 4 mstari wa 12.
The people who grow up,
Wale ambao wanakuwa
they cannot be tossed with winds of teaching.
hawawezi kutupwa huko na pale na kuyumbayumba.
Omiyo ok pod wanabed nyithindo mayom ma yamo duto mag puonj tago ataga kendo rundo kuom wuond mar ji ka giloso gi rieko chienogi mawito ji. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
When you grow up,
Wakati umekuwa
you cannot be tossed about with winds of teaching.
huwezi kuyumbayumbwa na mafundisho ya mawingu.
Misewa mar wach Nyasaye manyo wayudo,
Msingi ya neno la Mungu tuliyopokea,
Muma wacho ni ogerwa mise mar jonabi gi johul wach
Agano inasema tumejengwa katika msingi wa nabii na watume.
gi joote. Mano e mise marwa mogerwa.
Na hiyo ndiyo msingi wetu penye tumejengwa.
Misewano nitie kit puonj ma yore yore
Na hiyo msingi wetu kunayo aina ya mafundisho tofauti
ma kata iporigo e dier jogo to gisedongo to ok ginyal donjo.
ambaye hata kujitokelezea nayo katikati ya hao hawawezi wakakufuata.
Ka ng'ato pore e dierwa ka
Kama mtu ametokelezea katikati yetu ya kwamba yeye ni mnabii, sasa anatabiri maneno.
ni en janabi, koro koro miyud ka ji owuok modhi oriedo kanyo
Hata upate watu wametoka wameenda kupanga laini hapo
ni koro ineno dalani,
ya kwamba boma yako inatazamwa, watoto wako wanatazamwa,
imenyo nyithindi, ifuloni weche moko,
wanakuambia maneno mengine,
to poro gi misuma moro.
na hata wanatokelezana msoma zingine.
Nitie kit puonj ma yore yore,
Kunayo aina ya mafundisho tofauti tofauti,
kendo en be modwa bedo mang'eny ahinya e ndaloni,
na ndiyo inataka kuwa nyingi wakati huu,
because people are generally becoming lazy.
manake watu wanataka kuwa tu wanyonge.
People do not work for anything.
Watu hawataki kufanya kazi kuhusu chochote,
Young men and women don't believe in processes.
na wanaume kwa wanawake wachanga hawajamini kuendelesha kwa
That everything that you get, there must be a process to it.
ya kwamba chochote ambao unapokea lazima iwe na process ambayo inafuata,
Kendo dwaro ni kotieko form 4 kodonjo university to en millionaire.
kwa sababu anataka kamaliza form 4 akiingia kwa university amekuwa millionaire,
Kendo dwaro riembo mitoka in his first year of work.
na anataka aendeshe gari katika hiyo mwaka wa kwanza ya kufanya kazi,
To gimiyo ji donjo e gik ma yore yore e ndaloni.
na inafanya watu wanaingia kwa mambo tofauti tofauti wakati kama huu.
Ma kata ka nyithindo oyudo,
Hata kama watoto wachanga wakipata,
tinyalo yudo ka gipong'o kamoro ni kanyo nitie janabi moro.
au unaweza pata wamejaza mahali hata hapo kuna mnabii mwingine.
That is not our faith.
Na hiyo sio imani yetu.
Wan yie wawacho niya,
Hii imani yetu inasema
ni ng'ato donjo e wach Nyasaye,
ya kwamba mtu anaingia kwa neno la Mungu, anaokolewa, alafu anapata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anampea karama na anamtumikia Mungu kupitia karama yake.
tiware, kato oyudo Roho Maler. To Roho Maler miye mich, to otiyo ne Nyasaye gi michno. To sama otiyo ne Nyasaye no,
Na wakati
Chop kamoro.
ambaye lazima mtu amtumikie na afike mahali.
You grow from glory to glory.
Unakuwa katika kiwango mpaka kiwango ingine,
Kendo sama idongo no to nitie gik ma nyaka ikal.
na wakati unakuwa kuna yale ambayo lazima upitie,
Nitie tembe ma nyaka ilo.
kunayo majaribio ambayo lazima ushinde,
Kendo nitie lwenje ma be nyaka ikedi.
na lazima kunayo vita ambayo lazima upigane nayo,
Kendo lweny ka lweny ma ng'ato okedo be miye crown moro.
na kila aina ya vita ambayo mtu amepiga lazima anapata kuvikwa taji.
Yesu opaki.
Amen.
Ka ng'ato osekedo tichuone osimbo moro.
Wakati mtu amepigana anapata taji lingine, hata kama amepita majaribio lingine,
Kata kokalo lweny moro, to nitiere osimbo ma nyaka chuone e wiye ka.
lazima kunayo taji ambayo anavalishwa hapo.
Koro ka ng'ato kalo tem moro,
Sasa wakati mtu anapitia majaribio lingine,
wajiwe gi yie gi lamo mondo okal temno.
tunahimiza yeye kwa imani na maombi ili apite hiyo majaribio,
Ka ok wanyise shortcut mag jochiende ma ji luwo.
badala ya kumwonyesha njia ya mkato ambayo mapepo yanaweka watu wafuate.
To gigo timore mana ka ng'ato odongo e wach Nyasaye.
Na hayo yote yanafanyika kama mtu amekuwa katika neno la Mungu.
Joma yot madwaro quick fix, joma tindo,
Wale wadogo ambao wanataka njia ya mkato,
onge gima ber minyalo yudo.
hakuna chema ambayo unaweza kupokea.
Ka puonj moro odonjo kawuono,
Ikiwa mafundisho ingine imeingia leo, na hiyo ndio ametokelezea anafuata.
to en ema owuok oluwo bang'e. To wadwa ni wabed kod kanisa
Lakini tunataka tuwe na kanisa ambaye imefundishwa,
mopuonji ma kata ka ng'ato obiro gi hono,
hata kama mtu akuje na miujiza
to Nyasaye tiyo atiya kode kaka otiyo kode no.
na Mungu anamfanya naye vile anamtumikia,
To ok ni koro wadate ma kanisa gi wandugu
na sio ya kwamba wadada na wandugu wa kanisa
owuok luwo bang'e ni giyudo jatich Nyasaye mamalo chutho man gi puonj manyien.
ati sasa wanamfuata wamepata mjakasi ambao wako na mafundisho mpya,
Ma ka jayalo olimo wa chokruok,
ambaye hata mhubiri akutembelea kwa mkutano akihubiri neno la Mungu,
koyalo wach Nyasaye, ni to ong'ere ang'eya ni wadada ng'ane gi ng'ane owuok luwo bang'e koro dhi kode kuno.
ati sasa akina dada fulani wanatoka tu ati wanamfuata huyo.
To nyiso ni pok idongo.
Inaonyesha ya kwamba wewe hujakuwa yule ambaye amekuwa.
Ng'ama osedongo, onge puonj moro amora masieko manyien mayumbaisha i koni gi koni.
Hakuna mafundisho mpya ambayo itafanya uyumbe yumbe ati unamfuata mtu.
Kata koromo kod gimoro ma strange mawendo,
Hata akikutana na kitu ingine ambayo ni geni,
to en be en gi filter moro e chunye ma be siemone kuma owinjo ji ochom.
na yeye pia kuna kichungu yake ya roho ambayo inamuonyesha penye inafaa watu waelekee.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ma ok one jotich Nyasachgi ma gin go ka joma onge Nyasaye.
Sio ya kwamba sasa anaonya wajakazi wao ambao wako nayo ati kama sio watu wa Mungu.
En be onyalo lamo ne kanisa gi.
Yeye pia anaweza akamwombea kanisa yake,
Kata kolimo jomoko moneno wach Nyasaye moro ma powerful,
na akitembelea hata watu wengine aone neno la Mungu ingine ambayo iko na nguvu tofauti.
to en be koduogo to olamo Nyasaye ni Nyasaye,
Yeye pia akirejea kwao anaomba Mungu ya kwamba Mungu,
wadhi kele ng'wono ni e kanisa wa kanyo.
hata sisi pia leta neema yako katika kanisa letu, upake wala watumishi wetu, na anawahimiza na maombi.
Iwire jotich Nyasachwa osirogi kod lamo Nyasaye. Kata otieno ka piny dwaro ka ji dhi e kanisa,
Na hata kama usiku inataka kucha watu wameenda kanisani,
en be olamo Nyasaye ni Jehova,
yeye pia anaomba Mungu, Jehova, wewe kesho upate kupaka wajakazi wako,
kiny iwire jotichni. Nyasaye ibi tiye e dierwa.
Mungu upate kutumikia katikati yetu.
Anyalo paro ndalo moro kane pod wan kijende matindo,
Naweza kumbuka wakati mwingine tungali vijana wadogo,
to jotich Nyasachwa moko ne nitie.
na wajakazi wetu wengine walikuweko,
Gin ema ne gipuonjo wach Nyasaye, gin be ma giya.
na wao ndio walikuwa na ubiri na kufundisha neno la kimungu.
Wan ne wan jolok wach.
Sisi tulikuwa tunatafsiri tu neno,
To Nyasaye to ne awinjo ka wan go.
lakini Mungu tulikuwa tunahisi kama tuko naye,
Nikech ne wan gi time mar lamo Nyasaye mang'eny.
kwa sababu tulikuwa na nafasi ya kuomba Mungu kwa muda mrefu.
Anyalo paro ni gima ne walamo Nyasaye gotieno ka gi to ginindo e utegi.
Na naweza kumbuka vile tuliomba Mungu usiku kama wao wako kwao wanalala.
Gima wadwa ni mondo opuonji
Na kile ambacho tunataka ifundishwe
ema ka kiny gidonjo to gipuonjo gima ne wawach wadwaro.
ndio wakiingia keshoye watapata kufundisha kile ambacho tulisema.
Mana akone kare nyathi kanisa motegno
Na nikasema kumbe mtoto wa kanisa ambaye amekomaa, ambaye amekuwa, kumbe anaweza saidia mchungaji,
modongo be nyalo konyo jakwath. Gin be ginyalo konyo jo Nyasaye me kanisa.
wanaweza saidia wajakazi kanisani, mpaka waingize hata nguvu ya Mungu, waingize hata zile karama za Mungu.
Ma girwak teko Nyasaye. Girwak e miche mag Nyasaye. You can remote control the church.
Unaweza ongoza kanisa
Ma kata ok ibedo e wi kanisa ni in e askofu,
hata usipokuwa mbele ya kanisa ya kwamba wewe ni askofu, Lakini Mungu anaweza sikiza mtu yeyote.
kare Nyasaye to Nyasaye biro gotieno e piny Shilo
Mungu akakuja usiku huko Shilo
to oyudo ka jadolo nindo.
na akapata mkuhani analala,
To dhi oyudo ng'ama chunye ngima.
na akapata mwingine ambaye roho yake iko hai,
Samuel ma wuod Ana ma wuod Elkana.
Samueli mtoto wa Ana wa Elkana.
Be ok ong'eyo kata ni ma wuoyo kode no kare Nyasaye.
Hata hajui ya kwamba mwenye anamuongelesha ni Mungu.
Nyasaye nyalo biro kata Kasarani ka.
Mungu anaweza kuja hata hapa Kasarani.
Nyasaye nyalo donjo Jeriko.
Mungu anaweza ingia Jeriko na akapita mkuhani wa hapo,
Okalo jadolo man kanyo. Oyudo dada moro ma chunye ngima ma chunye odongo.
na akapata dada mwingine ambaye roho yake ndio hai haijakufa, atamuongelesha na kumtumbukia.
Obiro wuoyogo, obiro tiyogo. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo wadwa ni kanisa mondo odongi.
Na ndiposa tunataka kanisa ipate kukua.
Ka kanisa wuo orem,
Hata kama kanisa yako imepungukiwa, wewe ndio umepungukiwa,
in emirem. Ok en pastor be ok en jayalo.
sio pasta ama mchungaji, hata sio bishop.
Be ok en bishop. Kata ka kanisa ok dongi,
Hata kama kanisa haiendelei, kanisa ambayo imekwama,
kanisa modhirno, kik ilaumu pastor ahinya.
usilaumu mchungaji sana.
Rombe ema nyuol, jakwath ok nyuol.
Makondoo ndio wanazaa, sio mchungaji anazaa,
Nikech rombe ema invite jirande ni wadhi e kanisa.
kwa sababu kondoo ndio anaongea na jirani ya kwamba twende kanisa,
Rombo be ema timo neno ne ng'ama gitiyogo.
na hiyo kondoo ndio anamshuhudia yule ambaye anafanya naye kazi.
Ka un gi dhako moro un go ohala,
Kama mko na mwenzako mwanamke kwa biashara
to usetere iko nyithinde adek e piny Lang'ata.
na umempeleka kuzika watoto wake watatu huko Lang'ata,
Dak iwachne ni mama, nitie Nyasaye moro manyalo limo odi.
mbona huwezi kumuongelesha mama? Kunaye Mungu ambaye anaweza akakutembelea.
In be idonjo e ode igone ma pole kaka joma kia wach Nyasaye.
We pia unamuongelesha tu, unamwambia pole, kana kwamba hujui neno la Mungu.
Koro wach Nyasaye dongo kuom nyirombe.
Na neno la Mungu linakuwa kwa makondoo.
Emomiyo Muma mwasomo jo-Efeso wacho niya,
Ndio maana neno ambalo tumesoma kwa Efeso inasema
ni kaka nyithindo mayom ma yamo duto mag puonj tango koni gi koni.
kama watoto ambao wangali wadogo, ambayo pepo inawayumba yumba upande zote.
That is why I'm praying that you grow up.
Na ndio maana naomba ya kwamba upate kukua.
Kawuono wan gi joma ni e university
Leo tuko na wale ambao wako katika chuo kikuu
maonge kata nyathi achiel moseloko in the university.
ambaye hana hata mtoto mmoja ambaye amebadilisha huko university.
And I also remember my days when I was in the university.
Na mimi nakumbuka wakati wangu ambao nilikuwa katika chuo kikuu,
Nitie joma naromo go e university kanyo mane jopiny.
tuko na wale ambao tulikutana naye huko ambao walikuwa wa ulimwengu,
My fellow students, nitie jotich Nyasaye madongo sani mane mana wuoyo go e wach Nyasaye ka an e first year.
na kunayo wengine ambao ni wajakazi wa Mungu kuu sahihi ambao niliwaongelesha kwa university katika mwaka wa kwanza.
Okil ma ja Ugenya ma jairo.
Oh, ile ukili wa Ugenya wa Hiro.
Kar ok ong'e to noa iro kanyo.
Barani mjaa anatoka huko Hiro.
Okil matin ma nyakwar Adhiambo ne waiko ka secretary general mar din to an ema nawuoyogo.
Na huyo tulimzika kama ni secretary kuu ya dini, lakini mimi ndio nilimuongelesha.
Ka wadonjo to okete orwakwa kode e room to omadho ndawa.
Na tuliingia hapa, ameingizwa kama anavuta sigara.
To an ema tamora ni room ni to ok adwa dak e higa ni te gi jandawa.
Na mimi ndio nilikataa ya kwamba sitaishi miaka mzima na mtu wa kuvuta sigara.
Duong' obed ne Yesu.
Utukufu Yesu.
Koro wawacho ni kibedo ng'ama odongo e wach Nyasaye,
Na tunasema ya kwamba ikiwa utakuwa yule ambaye amekuwa katika neno la Mungu,
church will grow through you.
kanisa itakuwa kupitia kwako.
Eriko Yesu opaki.
Eriko, Bwana asifiwe.
Eriko timane kama.
Hebu inua mkono Eriko.
The church will grow through you.
Kanisa litakuwa kupitia kwako.
Wawacho ni ibe nitie reward moko ma Nyasaye biro miyi kanyo.
Na mimi pia nilisema kunayo malipo ambayo Bwana atakulipa hapo.
And therefore we should not be people who are weak.
Na ndio maana haifai tuwe wale ambao ni wanyonge,
Ma every wind of teaching dhigo koni gi koni.
ambayo kila aina ya mafundisho inampeleka na anayumba yumba.
Koso ka wuoyo kamano to koro aseu.
Ama nikiongea hivi hata sina na sasa na wadharau.
Yesu opak ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Yadha romo gi dada moro ma kwaya mar jadwen dwa gole warruok nodhi were SDA.
Nilikutana na dada mwingine ambaye nyimbo ambayo watu wa wanaimba ndio inamtoa kanisani, anataka kurejea huko
Nikech oneno uniform mar kwaya ma ji pangore go.
kwa sababu ameona uniform vile wanajipanga nayo.
Koro werno mit ne odwa we warruok odhi kanyo.
Sasa hiyo wimbo imekuwa tamu, inafanya na watu wakuwa wanataka kuenda huko.
You need to grow up.
Inafaa ukue,
Nikech nitie wach Nyasaye moyombo kwaya.
kwa sababu kunayo neno la Mungu ambaye imepita kwaya.
Haleluya.
Haleluya.
Kwaya mit kendo wabe wabiro bedo gi kwaya.
Kwaya ni tamu, hata sisi tunakuwa na kwaya, lakini ni mzuri kabisa kwamba kuna wokovu na Roho Mtakatifu ndani.
To ber kabisa ka warruok gi roho nie iye. And therefore kik ibed ng'ama yom yom minyalo yunga yunga koni gi koni.
Ndiposa nasema usiwe yule mnyonge Ambaye inaweza yuka huko na huko,
Ma nyarwa moro konyuom.
ambaye msichana wetu akipata kuozwa,
Nyathiwa manyong'e warruok.
mtoto wetu ambaye alikuwa anajua wokovu
Odhi odonjo e dala jo-Katholik mozama kuno.
na akaingia kwa Katoliki na akazama huko, na ukipata vile hao wamemzima
Miyudo ka jogo madhe. Ma puonj mar jokopere mar Misamaria
mpaka ile mafundisho ya huko ya Msamaria
olalnwa gi nyako mwasetiyo kuome.
imepotea na yule msichana wetu ambaye tumefanya mimi kwake.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Yanda winjo ka nyar Ogugo ywago kijendene moko mosetiyo kuomgi.
Nilisikia mama wetu akilia vijana wake ambao amemtumikia sana, wana youth ambao wako kanisani.
Jo youth manie kanisa ni, you are our labor.
Sisi ni nyinyi ni wakasi yetu, wao tumefanya juu yenu, tumeomba juu yenu, wao usituaibishe.
We have worked on you. We have prayed for you. Don't disappoint us. Yesu opaki.
Haleluya.
Jo youth adi mane chokruogni? Can I see by show of hands?
Wana youth wangapi nione kwa ishara ya mkono?
Thank you, those youth. Thank you. There are so many.
Asanteni sana wana youth, usituaibishe.
Kik ukuod wiwa. Nyathi ma nyako ma ja youth nyaka rit warruok.
Msichana una youth lazima alinde wokovu.
Ma ok ni puonj ma yore yore pore to yungo kama.
Sio mafundisho ambayo imetokea inayumba yumba.
Ma kawuono ware kiny ok oware.
Ambaye leo ameokoka na kesho apatana huko.
We are looking forward to your support.
Tunahitaji kuona na kupea support.
The last benefit of growth kaeto aweu,
Ni muhimu ya mwisho, alafu niwawache,
nikech Nyasachwa nitie ka.
manake Mungu wetu yuko hapa na kunayo neno ambayo itapata kuhubiriwa,
Kendo nitie wach mibiro yalo. Nitie wach mondik e Muma Jo-Korintho mokwongo 3,
nayo neno ambayo imeanakiliwa katika Wakorintho wa kwanza 3
wes 13, 14, 15 ma ok asom.
haya ya 13 mpaka 15 ambayo sitasoma, na inasema ya kwamba kunayo msingi
To owacho niya, nitie mise ma ng'ato ka ng'ato gede kaka en owuon onyalo.
ambaye mtu anaweza akajenga juu yake vile anavyoweza,
To gedo ma ng'ato ka ng'ato gedogo
na ujenzi ambao mtu anajenga nayo itajaribiwa na moto.
ibi tem kod mach. Emomiyo wawuoyo kod kanisa.
Na ndiposa tunanena na kanisa,
Nyathi matin nyalo gero ot
mtoto mdogo anaweza akajenga nyumba na matope.
gi chuodho. Kijana matin nyalo gero mitoka
Kijana mdogo anaweza jenga gari
gi wi soda mar Coca-Cola
na ile chupa ya Coca-Cola, hata na box ambayo amekata ambaye ni ya maziwa ya Tuzo, na amejenga gari.
gi boksi mong'ado mar chak mar Tuzo. Ogero mitoka. Nyako moro mochwe bebi.
Na hata msichana mwingine amejenga mtoto.
Gigedo kaka joma tindo.
Wanajenga kama watoto wadogo,
Gik ma gigerogo ka koth ogoyo,
na hizo vitu ambao wamejenga ikinyeshewa,
to kiny iyudo ka odeno oruombore piny.
na unapata kesho imeangushwa chini.
Mitoka manogerono kinyono by accident,
Ile gari ambayo ilijenga ukikanyaga kwa accident na umekanyaga mpaka chini,
tidhanje nyaka e lowo. Nyiso ni en gedo moger gi nyathi matin.
kumaanisha ni ujenzi ambayo imejengwa na mtoto mdogo.
Muma wacho ni gimoro ka gimoro ma ng'ato ogero,
Agano nasema chochote ambayo mtu amejenga,
mach biro temo tijno.
moto itapata kujaribu hiyo kazi.
Ko stand the test of fire,
Kama itasimama hiyo majaribio ya moto,
ibiro yudo reward mar tich mitimo.
utapata kupokea malipo ya kazi yako.
Nyasaye biro reward nikech tich mane igero chung'.
Mungu atakulipa kwa sababu ya kazi ambayo ulifanya imesimama.
That is why we are laboring in the word of God.
Na ndiposa tunafanya kazi kwa kazi ya Mungu,
Mondo tich ka tich ma ng'ato timo, it be able to stand.
ili kila aina ya kazi ambayo mtu amefanya ipate kusimama.
Kendo chako ndike Muma
Na imeandikwa pia kwa agano
ni nitiere mich ka mich ma ng'ato nigo.
ya kwamba kunayo kila aina ya karama ambayo mtu ako nayo.
If you grow up,
Ikiwa utakuwa,
you will be able to play in the team.
utapata nafasi ya kuwa mmoja katika timu.
Muma wacho Jo-Korintho mokwongo 3 wes matindo 6.
Na Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 6,
Paulo wacho ni an napidho kodhi,
Paulo anasema mimi nilipata kupanda mbegu, Apolo akanyeshewa akamweka maji,
Apolo noolo pi, to dongo mar chamno to Jehova Nyasaye himself ema miyo dongo.
lakini kukua kwa hiyo mimea Jehova Mungu peke yake ndiye alifanya.
Mich ka mich ma ng'ato nigo
Kila aina ya karama ambayo mtu ako nayo lazima atumikie nayo kwa kanisa.
nyaka otigo e kanisa. Ng'ato olo pi,
Mwingine anaweka maji, mwingine anapanda mbegu, na mwingine anapalilia.
ng'ato chuo kodhi, ng'ato doyo. If you grow up, you should be able to be a team player.
Ikiwa umekuwa, lazima ukuwe yule mmoja wa wafanyikazi,
You will play in our team.
na utakuwa unafanya katika timu yetu.
Ng'ato go back.
Juu mwingine anapiga back, Mwingine ako katikati,
Ng'ato ni Midfield. Ng'ato score.
mwingine ndiye anashinda,
Gin striker en namba 9, en namba 11.
mwingine ako nambari ya 9, mwingine 10.
Waduto watiyo tich Nyasaye.
Na sisi wote tunafanya kazi ya Mungu,
Kendo ok ofulo ni ng'ama ochung' kaka yalo
na haimaanishi ya kwamba yule amesimama akihubiri
ni en ema oduong' moloyo ng'ama nopangusa kombegi.
ati yeye ni mkuu kushinda yule ambaye alipangusa viti.
Ng'ama opangusa kombe be otimo tich maduong'.
Yule ambaye amepangusa viti pia amefanya kazi ya muhimu.
Ndalo moro nawuoyo gi owadwa moro
Kuna wakati nilinena na ndugu wangu mwingine
ni mondo odhi oluoki choo mar kanisa.
ili aende aose choo ya kanisa.
Kane odhi e choo, noyudo ka choo gangore.
Alipoenda kwa choo, alipata kama choo imechafuka.
Oduogo kona ni jatich Nyasaye, an ok anyal luoko choo.
Akarejea akaniambia, mjakazi wa Mungu, siwezi kuosha hiyo choo.
An ema nawacho e chunya ni ma kwan onegi.
Na nikasema kwa roho yangu ya kwamba umeanguka mtihani.
Kawuono kang'iyo over 10 years,
Leo nikiangalia imepita miaka 10, na kwa kweli ameanguka mtihani.
tadieri kwan onege. Osetendore gi wach Nyasaye.
Amejaribu na neno la Mungu, na kila wakati nikikutana naye
To sa asaya maromo kode, taparo kama kwan no nonegego.
ninakumbuka penye aliangukiwa mtihani.
Tich ka tich ma ng'ato timo,
Kila aina ya kazi ambayo mtu anafanya
en gima owinjo tim kong'e ni otime ne Nyasaye.
inafaa atambue kwamba anamfanyia Mungu.
Kendo ok apar ni sama Dorka ne konyore gi mond liete,
Sijui wakati Dorcas alikuwa anasumbukika na wale wajane, hata naye pia
en be ne ok ong'eyo. Ne ok ong'eyo chunye ni tho moro ni e mbelene.
hakujua moyoni mwake ya kwamba kunayo kifo mbele yake.
Nyasaye mondo ogwedhi ahinya wuod Ogalo.
Mungu akubariki sana mtumishi.
En be ne ok ong'eyo ni tho ni e nyime.
Hakujua kuna kifo mbele yake.
To sama ne okonyogi kotwang'o lewni.
Wakati alikuwa anawasaidia kwa akiwashonea nguo.
Wuon Clinton nyon piny wadwa tieko.
Amen.
Yesu opak ahinya.
Amen.
En be ne ok ong'eyo ni tho ni e nyime.
Yeye pia hakujua kuna kifo mbele yake.
To sama koro nosenindo,
Wakati tayari alikuwa ameaga, ikiwa Petro amekuja,
ka Petro obiro, koro ka tich mane otimo, koro ka tijno neno.
ndiposa kazi aliyofanya, ndiposa hiyo kazi ilionekana.
Ka mon lietego ywak ne Petro, giting'o lewni manyo Dorka twang'o.
Wakiwa wajane wanamlilia Petero, wamebeba manguo ambayo Dorcas alishona.
Awacho ni tich ka tich ma ng'ato timo,
Nasema kila kazi ambayo mtu anafanya, hilo kazi Mungu anaitazama.
tijno Nyasaye ng'iye. Ng'ato komo,
Mtu anapalilia,
ng'ato olo pi, to dongo mar gigo duto to mar Jehova Nyasaye.
mtu anamnyunyiza maji. Kukua ya hayo vitu vyote ni ya Jehova Mungu,
Nikech Nyasaye manono tich ka tich.
sababu Mungu ndiye anachunguza kila kazi.
Nitie tich manyalo siro mach,
Kuna kazi ambayo inaweza zuia moto,
ma kata ka mach obiro to ok nyal kalo.
ambapo hata moto ikija haiwezi choma.
Sama ng'ato tiyo ne Jehova Nyasaye,
Wakati mtu anamtumikia Jehova Mungu, na ujue ya kwamba kuna jaribu inakuja.
nyaka ing'e ni tem nitie mabiro. Tembego ka sama gipore.
Majaribu wakati watachipuka.
Chieng' ma Elisha noting'o abola mar Elija,
Siku ambayo Elisha aliinua nguo ya Eliya, yeye pia hakujua ya kwamba watu wanamwangalia wanataka kumchekelea.
en be ne ok ong'eyo ni ji rite joma dwa nyiere. Nitie joma ng'iye madwa ng'iyo ni to odhi kalo nang'o.
Kuna watu ambao wanamwangalia, ambao wanataka kuangalia atapita vipi.
Tich ka tich mitimo, if you grow up and you serve God,
Kila kazi ambayo umefanya, ikiwa utagrow alafu mtumikie Mungu, hilo kazi,
tijno nitie oganda mang'iyo gidwa neno kaka ochalo.
kuna umati wanaangalia, wanataka kuona inakuaje.
Kendo ka sama tijno okalo mach,
Wakati hiyo kazi imepita moto, we pia umepata utukufu.
to in be iyudo duong'. In be jodalau ogo sarut
We pia wa kwenu wanakupigia saluti
ni wawuoro Nyasach dhako ma chi liel.
ya kwamba tunashangaa Mungu wa mwanamke mjane,
Ni kijana ni nochako achaka lemo dalawa ka.
ya kwamba kijana alianza maombi hata kwetu.
Ka kijende dhi e thum to en ok odhi.
Ikawa vijana wanaenda kwenye disco, lakini yaendi.
To en orama rama gi wach Nyasache.
Yeye alisakama pamoja na Mungu wake.
Sama koro giwuoyo no, to nyathini moro oluongi e graduation America.
Wakati wanaongea sasa, mtoto wako mmoja amekuita katika graduation yake kule Amerikani,
Ooro ni ticket iting'o go mon moko ariyo adek udhi America.
ametuma ticket, umebeba wanawake wawili watatu, mnaenda nao,
Nikech en tich mane itiyo.
sababu ni kazi ambayo ulifanya.
In ema ne itamori ni ok ibi chalo kod joma wanyonge.
Wewe pia ulikataa kwamba hautafanana na wale wanyonge.
Ang'o mane Petro ka John otimo
Ni kitu gani Petero wa Yona alifanya
mamiyo wuotho ewi pi ma mon gi chwo ok nyal wuotho?
ambayo ilifanya anatembea juu ya maji ambayo wanaume kwa wanawake hawezi tembea?
To chieng' mane orwake e od jela, to Nyasaye odonjo e jela kanyo.
Siku ambayo iliwekwa kule korokoroni, Mungu akaingia pale korokoroni.
Okinyi sani chunya geno
Asubuhi sasa hivi moyo wangu inatumai
nabiro yude mon gi chwo moko mawacho
nitapata mwanaume na wanawake ambao wanasema,
ni wan be jatich Nyasaye konywa lamo.
nasi pia mtumishi wa Mungu tusaidie kwa maombi, tunataka pia tukue ili tufike kwa vitu vya Mungu mkuu.
Wan be wadwa ni mondo wadongi, mondo wachopie gige Nyasaye madongo. Awinjo ka ng'wono moro ni e chunya mondo alame gi jomoko manok ma chunygi gombo ni gin be gidwa ni gidongi
Nasikia kuna neema katika roho yangu ili niombe na wengine wachache ambao mioyo yao inataka pia wakue,
mondo giyudie miche moko madongo minyal tinego Jehova.
wapate karama makubwa ambayo waweza kumtumikia Jehova, ili pia na hao moto ikija,
Ni mondo gin be ka mach obiro to mondo tich ma
Kazi ambayo amefanya iweze kupita moto.
Ang'o ma sibuoche noneno mamiyo ka Daniel nie bur kanyo to ok ginyal chame?
Ni kitu gani simba iliona ambayo ilifanya Danieli akiwa ndani ya shimo aweze akamkula?
You must grow up.
Lazima ukue.
Nitie wach Nyasaye gi lewo moro ma kichope,
Kuna neno ya Mungu katika kiwango ambacho kifika,
kata sibuoche bong'e ni ma ng'ama chielo.
hata simba inajua huyu ni mtu mwingine.
Ang'o ma yawuot joka Juda notimo
Ni kitu gani wana wa Yuda walifanya
mamiyo ka gilwar e mach ni tu
ambayo inafanya wakiingia ndani ya moto hivi,
to majno ong'e ni jomobiro kani ok wanyal wang'o?
hiyo moto inajua wenye wamekuja, hatuwezi tukamchoma.
There's a certain realm where you can reach
Kuna kiwango ambao ukifika na neno la Mungu ambayo hata chui ambao kule jangwani wanajua, moto ambayo inachoma pia inajua, hata vifuli vya jela wanajua ya kwamba yule ameingia ni mtu tofauti.
gi wach Nyasaye. Ondiegi ne thim ong'eyo, mach maweng'o be ong'eyo, kifunde mag jela be ong'eyo ni ng'ama odonjo kani ng'ama opogore. Kanyo ok kar nyithindo, nyithindo kuong' loyo.
Ambaye hapo pale sio kwa watoto. Watoto wanashindwa kwa laana.
Miyud ka kuong' ma dala yware gi bang' ng'ama dhum.
Upate laana inavurutwa ta mtu ambaye mnaongea kwa ndimi.
To nitie wach Nyasaye ma kidongogo
Lakini kuna neno la Mungu ukikuwa nayo, ufike katika kiwango fulani,
michopo e oreya moro to nyaka kuong' mag miere be go saru.
hadi laana ya maboma yanapiga saluti.
Ikoni ng'ama odonjo e dalani otimo mach.
Wanasema yule ameingia kwa boma amebeba moto.
Adwa ni mondo walame Nyasaye gokinyi ni.
Nilikuwa nataka tuombe Mungu asubuhi,
Weta awinjo ka Nyasaye ma Nyasachwa to ni ka.
sababu unajisikia Mungu wa Jehova yuko hapa.
To nyaka yudre jomoko manok ma chunygi gombo ni gin to gidwa ni gidongi
Lazima apatikane wengine wachache ambayo mioyo yao nataka kwamba wakue,
mondo giyude gik moko mabeyo e nyim Nyasaye.
ili pia na wao wapate mazuri mbele ya Mungu.
Kendo okinyi ni hata awinjo e chunya
Asubuhi nilikuwa nasikia katika roho ya kwamba Jehova Mungu wetu yupo, ambaye anatutendea mambo makuu.
ni Jehova Nyasaye ma Nyasachwa nitie matimonwa gik madongo. Wabiro a malo gi mon moko, wabiro a malo gi chwo moko ma gin be gigombo ni mondo gidongie,
Tutainuka juu na wanawake wengine, tutainuka juu na wanaume wengine ambao pia wanatamani ili wakue,
gin be gigombo ni mondo gine Nyasaye,
wanatamani ili waweze kumwona Mungu, wanatamani pia Jehova atumikie, wanatamani kwa roho yao wapate karama makuu na vitu makubwa ambayo Jehova anatendea wale ambao wameshinda.
gin be gigombo ni mondo Ruoth otie kodgi, gin be gigombo e chunygi ni giyude miche madongo kod gik madongo ma Nyasaye timo ne joma osedongo. Wamiyi nyingi duong'.
Tunakupa jina lako utukufu, tunakupatia utukufu Jehova, tunakushukuru asubuhi, tunakupea utukufu sababu ya hawa watu.
Lord, we give you all the glory. We thank you this morning. We give you glory because of these people. My Father, my God, we lift up your name.
Baba yangu, Mungu wangu, tunainua jina lako juu.
Come in their lives.
Jehova, kuna maisha yetu.
Come in their lives.
Ingia katika maisha yao, ingia katika maisha yao, ingia katika maisha yao,
Come in their lives. Come in their lives. Show yourself strong on their behalf, my Father.
onyesha nguvu yako kwao katika jina lako Kristo.
Hallelujah.
Asante Jehova wetu, tunakushukuru Mungu wetu.
Wagoni erokamano jatelo. Oh, luongo bene Yesu Kristo. Waselami Nyasaye. Yae malo gi dhako moro. Kik irem kilimo ng'ato. Kik irem kia gi wach malo mondo gilami. In this congregation, oyudre joyalo, oyudre jopuonj.
Bisira, bisira, bisira mondo kikapodi, bisira roto lendo godochi, bisira pende monde chopare, bisira, bisira, bisira pende kikapodi, bisira roto lendo godochi, bisira pende monde chopare, bisira, bisira, bisira pende monde kikapodi, bisira roto lendo godochi, bisira pende monde Haleluya. Inua tu mikono, shukuru Mungu.
We love you.
Ongea tu na Mungu, mwambie asante.
Asante Bwana.
Ambia Mungu nampenda.
Nakupenda Mfalme.
Mwambie amefanya ukapatikana sehemu hii.
We worship you.
Mwambie hakuna kama yeye.
We worship you.
Yeye ndio mfalme.
We worship you.
Jina lake limetukuka.
Unastahili Bwana.
Ongea tu na Bwana, tell God thank you for the gift of life that you have given us.
Winjori Nyasaye. Winjori Nyasaye.
Thank you, Lord. We thank you for your presence, King of glory.
Winjori Jehova.
The power of Holy Ghost that has taken charge and control in our midst so far.
Nyasaye mangima. Nyasaye maratego. Nyasaye mabade dongo.
Thank you, King of Kings.
In e tekowa.
Thank you, Lord of